Gilly Bonny Online TV.
Balozi Humphrey Polepole ambaye amekuwa akizungumza hivi sasa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kwamba kila rais ambaye anaingia kwenye serikali kuna kauli mbiu yake huwa anaitumia. Tukirudi kwa Rais Mwinyi alikuwa anasema yeye ni mzee wa ruksa, alikuwa anasema kila kitu ruksa. Lakini Mkapa alikuwa anasema ni zama za ukweli na uwazi. Lakini Kikwete alikuwa anasema hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Akaja Rais Magufuli akawa anasema hapa kazi tu. Hatimaye Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan anayo kauli mbiu ya kazi iendelee. Anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatakiwa kuitikia kazi iendelee. Balozi Humphrey Polepole anainuka hadharani na kuipinga kauli hiyo kwamba kauli mbiu ya Rais Samia haitakiwi, haifai. Licha ya kutoka hadharani, anasema hata faraghani alishawahi kwenda kumface moja kwa moja, ana kwa ana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwambia hii kauli mbiu haifai, sio nzuri, tusiitumie. Akaenda paka kwa viongozi wake wa kiroho kuomba kwamba hiyo kauli, bado akaendelea kuipinga. Kwa upande wako, umetazama clip ya Balozi Humphrey Polepole. Je, anachokizungumza Humphrey Polepole kinaweza kuwa na usahihi wowote, wewe kama nguli wa masuala ya kisiasa?
Nashukuru, karibuni na karibuni sana. Nashukuru waandishi wa habari. Na nijitambulishe kama kawaida, naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na nambari zangu za simu za kiganjani ni 0717777222 na 0769888888. Ni namba zangu za simu ya kiganjani na zina WhatsApp. Kwa hiyo tunaweza mtu yote tukawasiliana WhatsApp na tukajadili masuala haya. Nashukuru kwamba tunaendelea na series zinazotokana na kauli za balozi mstaafu na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mstaafu ndugu Humphrey Polepole. Na leo mnataka kupata mawazo yangu kuhusu kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, ambayo nimemsikiliza vizuri Humphrey Polepole amesema ni mbaya sana. Amesema ni mbaya sana hiyo kauli mbiu, na kwamba aliwahi kumface mwenyewe Mheshimiwa Rais kumwambia hapana, akaenda mpaka kwa viongozi wa kiroho kuambia hiyo kauli ni mbaya sana, kwa hiyo hiyo kauli haitaki. Na shukuru waandishi wa habari mmeona concern, kwa sababu ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameitumia muda wote, na hata kama tutakubaliana wakati wa uzinduzi wa kituo cha usafirishaji na biashara cha Dar es Salaam Ubungo, siku moja iliyopita jana, Mheshimiwa Rais ametumia kauli hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Balozi mstaafu Humphrey Polepole anasema kauli hiyo haifai, ni mbaya. Sasa tuna mitazamo tofauti na mnataka kupata mtazamo wa kwangu. Kwangu kama Dennis, kauli hiyo ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu imebeba maneno Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ubaya wa kauli hiyo, kauli mbiu hiyo ni upi? Kauli iliyobeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tatizo lake nini? Ni maneno? Ni maudhui? Ni kitu gani? Sasa tukumbushane kwa haraka. Tulipopata uhuru tulikuwa na salamu iliyobeba kauli mbiu iliyokuwa inasema uhuru na umoja, kazi ya tano. Ndio tunaitikia hivyo, uhuru na umoja, kazi ya tano. Hilo lilikuwa salimio letu, ilikuwa salamu, sio tu kauli mbiu. Ndiyo ilikuwa salamu ambayo Julius Nyerere akija kwenye mkutano, Rashid Mfaume Kawawa waziri mkuu akija kwenye mkutano, kama ni Alfred Tandau, kama ni Honorable Kamariza, kama ni Saidi Masasi, kama ni Kingunge Ngombale Mwiru, kama ni Austin Shaba, kama ni Abedi Amani Karume, atasema uhuru na kazi, kazi ya tano. Tukaenda baadaye tukawa na ilikuwa uhuru na umoja, kazi ya tano. Baadaye tukawa na uhuru na kazi, kazi ya tano. Kauli mbiu hizo tukaenda nazo hizo kauli mbiu. Kwa hiyo zimekuwepo kauli mbiu hiyo. Mwalimu alikuwa na hiyo salamu, Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kauli mbiu kuwa salamu is not a problem.
Kwa sababu Julius Nyerere na Watanzania sote tumewahi kutumia kauli mbiu ya uhuru na umoja, kazi ya tano. Ndio mnavyoitikia, uhuru na kazi, kazi ya tano. Alipokuja Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa, mwaka 1985, Mwinyi hakuwa na kauli mbiu, ila Watanzania walimtengenezea kauli mbiu ya Ruksa, ambayo wengi mnajiuliza kwa nini Mzee Mwinyi akaitwa Mzee Ruksa. Mzee Mwinyi aliitwa Mzee Ruksa kwa sababu aliruhusu biashara nyingi na shughuli nyingi zilizokuwa zimenani. Inabidi Watanzania tukumbuke kitu kimoja, kama utaniruhusu dakika moja. Wakati Mwinyi anaingia madarakani, anaapishwa mwaka wa 85, tulikuwa katika hali mbaya ya uchumi iliyotokana na mabadiliko ya bei za bidhaa duniani yakiweko mafuta, lakini tulikuwa tuna vita ya Kagera tuliyomtoa Nduli Idi Amini, yalitukosti sana pale katikati. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Nikupe mfano, ulikuwa unapaki gari Ubungo ukisubiri kujaza mafuta Kariakoo, unapaki gari Kimara ukisubiri kujaza mafuta Kariakoo. Kwa watu wa Dar es Salaam wanaelewa hiyo distance. Kwa hiyo unapata mafuta kwenye gari baada ya siku 4 au siku 5. Kwa sababu tulikuwa tuna wakati ule tulikuwa tuna vituo vinne tu vya mafuta kwa Dar es Salaam nzima. Tulikuwa na kituo cha Total katika njia iendayo airport pale wanapoita Nkrumah, kituo cha Esso kilicho na Caltex kilichokuwa pale pale Independence Avenue, tulikuwa na kituo cha Esso, tulikuwa na kituo cha Agip Msimbazi, na tulikuwa na kituo cha BP Shell kilichokuwa Bendera Tatu. Hakuna Dar es Salaam kituo kingine cha mafuta, ni hivyo vitano tu. Kama hujajaza mafuta hapo, hakuna kituo Masaki wala Oysterbay wala Kinondoni wala Magomeni wala Kimara wala airport wala Vituka wala Mbagala wala Tandika wala popote Dar es Salaam. Ni hapo katikati ya mji. Usipojaza mafuta imekwisha. Sasa Mwinyi aliingia wakati mgumu, mafuta yakawa yana shida, na kwa hiyo alichofanya Mzee Ruksa ni kuruhusu kila anayeweza kufanya biashara halali ya kuingiza bidhaa na kuuza auze. Kwa hiyo aliruhusu free market ile na watu wakafanya biashara, na watakumbuka waliokuweko wakati ule kwamba katika kufanya biashara ile Kariakoo pale, mitaa ile ya Tandamti, Kongo, Nyamwezi, Swahili na mitaa yote unajua Kariakoo, ukiacha barabara ile ya kutoka Mnazi Mmoja kwenda barabara ya Uhuru na ile ya Msimbazi, zote zilizibwa, hakuna gari kupita. Wafanyabiashara waliweka biashara zao chini, wakawa wanauza. Ukiwauliza wanakuambia nini? Ruksa. Mzee Mwinyi ameshatoa ruksa. Na wakamfuata wafanyabiashara Mzee Mwinyi, wakamwambia hii ruksa yako inaleta shida, Kariakoo hatuwezi kupitisha magari sisi. Mzee Mwinyi akamwambia kweli, kwa nini umeruhusu watu wameweka nguo barabara zote, wameweka viazi, vitunguu, nini, sasa kila mtu anauza, sisi tunapitisha magari yetu wapi? Akamwambia basi haina shida, nendeni mfanye kitu kimoja, niorodhesheni magari yenu nyinyi ambayo hayapiti Kariakoo, nielezeni kila mtu gari ulivyolipata, pesa ulivyolipata, pesa ilitoka wapi, na ulipoliingiza kodi ulilipa shilingi ngapi, nileteni nyaraka za ushuru na taxes na kila kitu. Nikigundua kila kitu kiko sawa, nitawaruhusu mpitishe magari yenu, vijana wataondoka barabarani. Hakuna aliyerudi Ikulu. Na ikaishia pale. Hakuna aliyerudi kumwambia Mwinyi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mzee nani? Mzee Ruksa, na ndio maana ya jina la Mzee Ruksa. Kwa hiyo watu tukageuza ile kauli mbiu, tukawa tunamuita mzee nani? Ruksa, na yeye akawa anaipokea. Kwa hiyo akifika kwenye mkutano sikia Mzee Ruksa, Mzee Ruksa, Mzee Ruksa, Mzee Ruksa, kila kitu kikawa ruksa. Alipokuja Benjamin William Mkapa akaja na kauli ya ukweli na uwazi. Kauli mbinu yake, kauli mbiu yake, na ikaendelea hivyo. Jakaya Kikwete mzee wa Msoga alipoingia 2005 akaja na ari mpya, kasi mpya, nguvu mpya. Akaenda nayo mpaka 2015. Akaja Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hapa kazi tu. Hiyo ikawa ndio kauli mbiu yake. Na tumeandika mpaka kwenye ndege zetu, mpaka kwenye meli ya MV Mwanza na kila mahali tumeandika kabisa ni hapa kazi tu. Kauli mbiu ile ya Magufuli iko mpaka kwenye ndege zetu. Tuna ndege zimeandikwa hapa kazi tu. Nimepanda. Kuna meli za hapa kazi tu. Kwa hiyo kauli mbiu ile imeenda mpaka kwenye ndege, mpaka kwenye meli, haina tatizo lolote, mpaka kwenye madaraja. Hapa kazi tu. Kila mahali hapa kazi tu. Sasa alipoingia bi mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Machi 2021, naye akaja na kauli mbiu yake, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kauli hiyo tumekwenda nayo mpaka leo, mimi naisupport kwa 100%. Balozi mstaafu Humphrey Polepole anasema kauli hiyo haifai. Naomba tuelezane jambo moja. Unajua kuna kauli mbiu, kuna maazimio na kuna itikadi. Tuliwahi kuwa na maazimio zamani kama Azimio la Arusha. Nyie ni vijana Mliwahi kulisikia, liliwahi kuwepo azimio la nini? La ujamaa, azimio la Arusha. Hilo ni azimio. Lakini tuliwahi kuwa na azimio la Iringa, siasa ni kilimo. Na tuliwahi kuwa na azimio lingine ambalo alikuwa azimio kama kauli mbiu, kilimo cha kufa na kupona. Hizo ni kauli, hiyo yote iliwahi kuwepo hiyo. Kwa hiyo hayo ni maazimio. Lakini kuna kitu pia kinaitwa falsafa kama R4 za Mheshimiwa Rais. Reforms, Rebuilding, Reconciliation na Resilience. Zile tunaziita ni nini? Tunaziita ni nini mnaita falsafa. Hiyo ni philosophy. Lakini ujamaa ni itikadi. Ubepari ni itikadi. Sasa nisiwarudishe darasani. Nataka kueleza hiyo ilivyo. Sasa kauli mbiu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, ni kauli mbiu ambayo ni nzuri sana. Imebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaendeleza kazi za watangulizi wake, kwa maana ya Mwalimu Nyerere, kwa maana ya Mzee Mwinyi, kwa maana ya Mzee Mkapa, kwa maana ya Mzee Kikwete na kwa maana ya Mzee Magufuli, na yeye anaendeleza pale. Na kazi za marais wa Zanzibar kwa maana ya Mzee Abedi Amani Karume, Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Idris Abdul Wakil, Dr. Salimini Amour Juma, Dr. Amani Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, na sasa tunaye Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwamba kazi hizo zote za marais wale na Watanzania sisi, maana wachapakazi ni sisi, wenye nchi ni sisi, kwamba kazi iendelee. Sasa mimi nimekuwa nikijiuliza kwamba kauli hiyo mbiu ya Mheshimiwa Rais ina tatizo gani? Na Mheshimiwa Balozi mstaafu anasema ni mbaya sana. Binafsi niseme hivi kwamba kauli mbiu hiyo haina tatizo kwangu mimi. Ni kauli mbiu ambayo kama namshauri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nitamwambia kauli mbiu hiyo na Watanzania sio ni tatizo lake kubwa sana. Na yeye anasema oh, sasa ile salamu tunayojua ni nini? Wanasemaje? Tumsifu Yesu Kristu ndio Wakatoliki, halafu Bwana Yesu asifiwe kwa hao wengine,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.